Waliokuwa wanakwenda mahali, siku inatukia, Mungu anaomba sasa wakati umefika wa ninyi kutoka. Wengine wakawa na wazuia, hakuna kuondoka hapa. Ilibidi Mungu alete tufani, alete adha kwenye nchi iliyokuwa inakataa. Misri ikapata adha kubwa kwa sababu watu wa Mungu walikuwa wako tayari kutoka kwenda mahali, lakini watu wa nchi wakawazuia. Mungu anataka uende mahali, wanaokuzuia wafanywe nini sasa?
Wapigwe.
Hujaelewa vizuri. Wanaokuzuia wafanye nini? Wafanywe nini sasa? Kama ni baba yako je? Sasa hapo shida tena. Kama ni mume wako je? Sasa leo ni hukumu, na leo nimekuja kihukumu hukumu. Na nikitoka hapa na kwenda kufanya hukumu mahali pengine. Balaa.
Amen.
Balaa. Sasa kama ni mke wako je?
Apigwe.
Kweli nye. Wengine wanaanza kusema "Oh, sasa hapa kidogo nipunguze spidi." Kama ni mama yako je?
Apigwe.
Anazuia zuia hivi.
Apigwe.
Wewe umekaa kimya, una tatizo gani? Wewe pia usikuelewi una shida gani? Na ninyi huku mna matatizo gani? Kama ni babu yako je?
Apigwe.
E bwana, hii sio mzaha. Hata usiposema unakung'utwa.
Amen.
Kama ni wewe mwenyewe je?
Nipigwe.
Muulize Yona, atakwambia vizuri kama unaelewa vizuri. Utapigwa. Unagoma kwenda. Subiri kwenye kiwata chako, tutakitindua mara moja, ndipo utajua. Mwambie ndugu yako, vipi je? Unakwenda ama uendi? Ah, mimi utakwenda kwa lazima. Oh, so, Mungu aliwachapa hata wapi walikuwa na msisi pale Yerusalemu, walikaa salama. Akaitwa Sauli akatokea na bakora, piga sawa sawa mpaka muondoke hapo. Mnagoma. Kipigo, sema kipigo.
Kipigo.
Saa ya kwenda imefika.
Saa ya kwenda imefika.
Saa ya kwenda imefika.
Saa ya kwenda imefika.
Sema saa ya kwenda imefika.
Saa ya kwenda imefika.
Misri anagoma Farao, unasemaje? Unapigwa. Ni kipigo. Nchi haikaliki tena, inapigwa kwa sababu gani? Watu wa saa yao ya kuondoka imefika, watu wanazuia, ninyi mnazuia. Saa ya kuondoka imefika. Sikiza, hakuna mradi utakaosimama, utaharibiwa mradi wako, biashara yako itaharibiwa kama hauendi mahali. I'm telling you,